Akasema,
Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe,
Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
niamuru nitembee nije kwako juu ya maji.
Akasema, njoo.
Akasema, njoo.
Petro akashuka chomboni,
Petro akashuka chomboni,
akaenda kwa miguu juu ya maji
akatembea kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo
Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama.
akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe.
Kumbe kinachowazamisha watu sio hasara, kinachowaua watu sio magonjwa, kinachowaua watu ni ile hali wanaojua, hali ya kuogopa, hali ya kuhisi kuangamia, ndicho kinachowaua.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So adui analeta kwako hali ya kushindwa, hali ya kuogopa, hali ya kudhoofika, ndiyo inayokuangamiza, ndiyo inayokupoteza.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukijua ya kwamba nikipita kwenye maji haya nitaangamia, utaangamia.
Amina.
Ukijua ya kwamba kwenye maji haya ninapita na ninavuka ng'ambo ya pili, haijalishi kuna mamba, haijalishi kuna nyangumi, ninapenya hapa kwa jina la Bwana wa majeshi, na kisha unapenya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunamuona Goliati, lakini tunamuona Daudi.
Amina.
Kikawaida jiwe dogo haliwezi ua kitu.
Amina.
Kama litaua, litaua kindege, haliwezi ua tembo, wala haliwezi ua mbuzi.
Amina.
Lakini jiwe dogo lilimuua Goliati, mtu ambaye alikuwa ni mwenye umbo kubwa kuliko watu wa kawaida.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Halo. Goliati alikuwa mwenye umbo kubwa kuliko watu wa kawaida, lakini Daudi akamwambia ya kwamba wewe unanijia kwa mapanga, wewe unanijia kwa sime, lakini mimi ninakujia na jina la Bwana wa majeshi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haijalishi ya kwamba fedha yangu ni ndogo, ila nitainuka.
Amina. Amina.
Haijalishi ya kwamba ugonjwa nilio nao, lakini nitasimama tena.
Amen.
Nitaangamiza adui, wala hatasimama tena.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kilichowafanya walie wana wa Israeli wakati wanafika bahari ya Shamu ni kujua kuna maji, ni kujua nyuma kuna jeshi la Farao, ni kujua kushoto kuna milima mirefu, ni kujua kulia kuna milima mirefu.
Amina. Amina. Amina.
Hicho ndicho kilichowafanya walie, waogope, wadhoofike. Wakamuuliza Musa, hivi kule Misri hakukuwa na makaburi? Hello.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamesahau Mungu aliyewapigania na kuua uzao wa kwanza wa taifa la Misri.
Amina.
Ndio maana anasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, na hapo ndipo mema yatakapokujia. Halo.
Amina.
Ukijua ya kwamba kwenye hii bahari nitapasua, watu wataanza kuambia wewe hauna akili, wewe hujielewi, huna boti, huna mtumbwi, utapitaje hapa? Na hicho ndicho kinachotudhoofisha, kusikiliza ile namna dunia hii inavyoona na kutazama. Halo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa tunaona mtu anamfuata Yesu akiwa na imani, akiwa na nguvu, lakini alipoona upepo na kujua kwamba huu umetutaabisha usiku kucha tukiwa kwenye chombo, anaanza mashaka, anaanza kuogopa. Kumbe Yesu anayemwita ndiye mtuliza mawimbi, mtuliza bahari, mtuliza hasara, mtuliza magonjwa, anayetuliza ndoa za watu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yeye atatuliza ile hali inayokutesa kwenye maisha yako.
Amina.
Yeye atakufanya uwe jasiri wakati wengine wanaogopa. Yeye atakufanya ushinde wakati wengine wanashindwa.
Amen. Amina.
Kinachokufanya ushindwe ni ile hali yako unayoiona ndani mwako.
ndicho kinachokufanya ushindwe. Kama huyu Mungu alitikisa misingi ya gereza pasipo nguvu ya kibinadamu, vifungo vya wengi vikalegezwa, ni kifungo gani ulicho nacho unachojua Mungu akiwezi? Halo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, waweza kuambia mkuyu ng'oka, uelekee baharini nao ukakutii. Mkuyu wako ni upi? Na mkuyu ni mti wa namna gani? Mkuyu ni mti mnene. Ili kuuzunguka lazima awe mtu zaidi ya mmoja. Huyo Goliati ni mtu asiye na umbo la kawaida. Ili kumpiga lazima muwe zaidi ya kadhaa, napo atawaangamiza. Lakini ukimjia kwa jina la Bwana wa majeshi, anapigwa, anaangamia, anateketea, anapotea kabisa.
Amen. Amina. Amen.
Halo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Haijalishi ya kwamba wamekutisha namna gani, wewe songa mbele, Mungu atafanya njia.
Amina.
Mungu atatengeneza njia mahali njia imepotea.
Amina.
Jambo lako linalokutesa wala lisikutese.
Amen.
Mtazame Mungu na muone, mtazame mjue kwa matendo yake.
Amina.
Usimjue kwa kumwona.
Amina.
Tusije tukawa kama Wakristo ambao wakikiri Yesu imeisha,